Mimi yangu ni moja kwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, mbunge wa Kikuyu, kijana ambaye watu wa Kikuyu walichagua kwa nguvu sana na wakamrudisha kwa hiyo kiti almost unopposed kwa ile uchaguzi ambao iliisha. Leo ukiangalia katika constituency yake, sisi wenyewe tunajua ile maendeleo ambayo imeendelea kwa hiyo constituency. Tunajua kuna barabara moja ambayo imefungua area ya Deia yote kaenda mpaka Limuru Mutarakwa. Tuko na highway ambayo imeenda mpaka Karen. Tuko na ingine imeshikanisha imekuja imepitia Kiambaa Kabete. Yeye mwenyewe akiondoa hii fitina yote na nini, najua rais amefanya kazi. Na sasa wakati mwingine tunauliza sisi hawa viongozi wetu, kila wakati tunaona wanafuata kiongozi wao kila mahali anaenda, na wananchi wanahitaji kuhudumiwa. Watu wetu wako na shida. Tungetaka kusema Ichung'wa, Kimani Ichung'wa, for once, for once tunataka huduma. Umebakisha miezi kama 3 4 kwa bunge, tungetaka tu ujajibike kwa watu wa Kikuyu, na hii mambo ya kushinda kusema ati upangwingwi, mambo ya kushinda na matusi haitasaidia watu wa Kikuyu. Watu wa Kikuyu wanahitaji barabara, wanahitaji maji, wanahitaji pesa za mayatima, wanahitaji pesa ya wazee, na hiyo ndio kazi ambayo ulichaguliwa kufanya. Ni aibu kubwa sana. We know and you know very well Uhuru has delivered. Na kwako kwa constituency yako kwanza, you are one of the beneficiaries wa zile services ama zile development ambazo Uhuru ameleta mashinani. So hivi fitina mingi haitakusaidia, and I promise Ichung'wa that come next elections watu wa Kikuyu watadeal na yeye. Watu wa Kikuyu watadeal na yeye. Watu wetu wako na mambo mingi. Kwa sababu kitu ya kwanza, na ni wazi, viongozi wetu wameuza roho zao kwa kiongozi wao wa Tangatanga. We know very well. Hii ni mambo na pesa. Hii ni mambo na pesa. Na tunajua wamenunuliwa. Na sasa yeye akinunuliwa, hiyo pesa ni yake na familia yake. Hakuna mahali watu wa Kikuyu wanasaidika. Tunajua zile maharambee wanapelekaga mtu, hata zile pesa ambazo wanatoanga kwa harambee wanapeangwa kama watoto. Venye wanapea mtoto wako pesa akatoe mahali ama sadaka kwa kanisa. Tunajua wamenunuliwa. Na ni pesa imefanya watu wetu wakae hivyo. Wakasahau eti kuko na future. There is future for Mount Kenya, there is future for Kiambu. Na zile kabila zingine zote tusidanganywe. Wanajipanga kikabila kwao. Wanajipanga venye wataendelea na maisha after elections. Wanajipanga mahali watakuwa katika ile serikali ambayo inakuja. Lakini hapa kwetu tumegawanywa. Ile mambo ya divide and rule. Wabunge wetu wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Hatuna msimamo. Na kama kuna mtu atakuwa victim ni Mkikuyu mahali popote alipo. Kama hii ndio mambo tutaendelea nayo. Hii siasa yote itaisha by next year March. Hizi harambee zote Ruto anakuja huku zitaisha by next year. Lakini Kiambu na Kenya, Kiambu na Mount Kenya itadumu. Lakini yule mtu ambaye atapotelea tukisipochunga ni Mkikuyu na mtu wa Mount Kenya. Lazima tuongee na msimamo mmoja. Na wale watu ambao wanafaa kutuonyesha njia ya kupita ni hao akina Kimani Ichung'wa na Saidi ndio hao ambao sasa wanapotosha kila mtu na kuongea uongo kila wakati, kupiga rais na fiti na kudanganya rais hajafanya kazi, na wanajua vizuri rais amefanya kazi. So Ichung'wa, shame on you, na wakati wako tu utafika na utatoroa bunge Kikuyu na uone serikali tu ikiendelea, na serikali ya baba itakuwa na itafanyika na itachaguliwa na Kenya itasimama tena.